Za mchana ya tumewaita mara moja ili tuweze kuzungumza kidogo, na masuala ambayo tungependa kuzungumzia leo hii ni masuala yanayohusiana na mamlaka yetu ya maji au wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini kwa maana ya RUWASA. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Maji inafanya kazi zake katika upande wa maji vijijini kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini kwa maana ya RUWASA. Kwa hivyo leo hii tuliona tuongee kidogo kuhusiana na RUWASA. Naamini mnanisikia vizuri. Mimi naitwa Engineer Anthony Sanga, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Kwa kifupi tu, kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu tokea kuundwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini kwa maana ya RUWASA, pamekuwepo na mafanikio makubwa katika utekelezaji wa huduma za maji vijijini. Kwa maana miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikijengwa vijijini imeboreka kwa kiasi kikubwa sana, na hata huduma ya maji vijijini imeboreka. Na sisi kama wizara tuna kila sababu ya kuishukuru na kuipongeza sana RUWASA kwa maana ya kazi nzuri ambayo wanaifanya. Takriban huduma ya maji katika maeneo ya vijijini imeboreka kutoka asilimia 64.9 kwa mwaka 2019 mpaka kufikia asilimia 72.3 kwa mwaka wa 2020 mwezi Disemba. Utekelezaji wa miradi hii ya maji vijijini inatekelezwa kwa kutumia fedha za serikali kuu kwa maana ya bajeti inayopitishwa kwa kila mwaka, lakini pia inatekelezwa kupitia fedha za mfuko wa maji, na zaidi inatekelezwa kupitia program mbalimbali kutoka kwa wafadhili mbalimbali ambao tuko nao. Program maarufu au program kubwa ambazo zinatekeleza miradi hii ya maji vijijini ni kupitia ufadhili wa wenzetu wa kutoka Uingereza kupitia shirika la DFID, lakini pia kupitia Benki ya Dunia kwa maana ya World Bank. Miradi hii inayotekelezwa kule vijijini inatekelezwa kupitia mpango wa matokeo, kwa maana ya malipo yanafanyika kutokana na matokeo ya utekelezaji wa miradi, kwa maana tunaita payment by results. Lakini pamoja na mafanikio makubwa ambayo wizara imeyapata kupitia RUWASA kwa maana ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini, pamekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikichelewesha utekelezaji wa miradi mbalimbali kule vijijini. Baadhi ya changamoto hizo ni za kimfumo ambazo kwa kiasi kikubwa zinatokana na uchanga wa taasisi. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, RUWASA wana muda wa mwaka mmoja tu na nusu toka wameanza kufanya kazi. Lakini pamoja na uchanga, changamoto zingine ni za kiutendaji. Kwa maana baadhi ya maeneo watumishi wamekuwa pia sio watekelezaji wazuri wa miradi hii. Na kubwa ambalo limejitokeza ni ile kasi ya ujenzi wa miradi. Kwa maana kasi ya ujenzi wa miradi katika maeneo ya vijijini, kuna maeneo ambayo hayafanyi vizuri. Na mmekuwa mkimwona wakati mwingine Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji na Naibu Waziri wakati mwingine akiwa kwenye ziara, wamekuwa wakali katika maeneo hayo. Wamekuwa wakali kwa maana ya kwamba miradi mingi imekuwa inacheleweshwa, na sehemu kubwa inatokana pia na utendaji kazi ambao umekuwa hauridhishi. Tunashukuru tumepitia kama wizara kwa kushirikiana na RUWASA na tumeona karibuni wilaya 20 hazifanyi vizuri katika hili. Wilaya hizo ambazo hazifanyi vizuri ni pamoja na Buhigwe, Uvinza, Mbulu, Musoma, Mbarali, Rungwe, Tandahimba, Nkasi, Kishapu, Bariadi, Songwe na Uyui. Na zingine ni pamoja na Misungwi, Magu, Bukoba, Babati, Igunga, Bunda, Ikungi pamoja na Newala. Kwa ufupi wizara hizi, kwa ufupi wilaya hizi zimekuwa hazifanyi vizuri.
Miradi mingi inachelewa kule, fedha zinapelekwa kwa wakati, lakini ujenzi wa miradi umekuwa ukichelewa sana. Pamoja na wilaya hizi, pamejitokeza pia madhaifu hata katika ofisi kuu ya makao makuu. Kuna watendaji pia ambao imeonekana pia na wenyewe hawafanyi vizuri. Sasa kutokana na niliyoeleza hapo juu na kwa kutambua changamoto kubwa iliyopo katika maeneo ya maji vijijini, pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana, lakini pia vile vile yale ambayo tunalenga kuyafikiwe mengi bado hayajafikiwa, na hasa kama nilivyoongea hapo mwanzo, kasi ya ujenzi wa hii miradi bado imekuwa sio ya kuridhisha sana. Mheshimiwa Waziri kwa mamlaka alionayo amefanya mabadiliko kadhaa katika hilo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa huduma za ufundi wa RUWASA Mhandisi Deusdedith Magoma na kuagiza arejeshwe Wizara ya Maji na kupangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemteua Mhandisi Ndele Mwasanga kuwa kaimu mkurugenzi wa huduma za ufundi wa RUWASA. Mhandisi huyu atakaimu nafasi hiyo wakati utaratibu za kiutumishi za kumthibitisha na kumuidhinisha katika nafasi hiyo zikiwa zinaendelea. Mhandisi Ndele kabla alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya. Kutokana na uteuzi huo pia, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemhamisha mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Iringa, Bwana Gilbert Kayange, kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya. Aidha, Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemteua Mhandisi David Pallangyo kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Iringa. Uteuzi na uhamisho huu wa hawa ambao nimewataja hapo juu unaanza mara moja. Sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, ameiagiza bodi ya wakurugenzi ya RUWASA kuchukua hatua zifuatazo mara moja. Kwanza, kutengua uteuzi wa meneja anayeshughulikia masuala ya ujenzi aliyeko makao makuu RUWASA na kumpangia shughuli nyinginezo. Kutengua uteuzi wa meneja wa mkoa wa Geita na kumpangia shughuli nyinginezo ndani ya RUWASA. Lakini pia kutengua nafasi za mameneja wa wilaya 20 nilizozitaja hapo juu na kuwapangia majukumu mengine ndani ya RUWASA. Na tatu, kutokana na mabadiliko hayo, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, ameiagiza bodi ya wakurugenzi ya RUWASA kujaza nafasi zote zitakazoachwa wazi kwa kuteua watumishi wa RUWASA walioonesha bidii na umahiri mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Ujazaji wa nafasi zote ambazo zitakazokuwa wazi imeelekezwa kuwa uwe umekamilika katika kipindi cha wiki moja tokea siku hii ya leo, ili kuhakikisha kuwa shughuli za RUWASA hazikwami na zinaendelea kutekelezwa kama kawaida. Na kabla sijamaliza, nirudie tu kusema kwamba mabadiliko haya yanayofanyika ni mabadiliko ya kawaida yenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma ya maji, na kama nilivyoongea hapo mwanzo, kwa siku ya leo sehemu kubwa tutaangalia yale maeneo yanayohusika na utoaji wa huduma ya maji vijijini. Nimeongea hapo mwanzo kwamba tumebaini changamoto mbalimbali za kutokamilika kwa miradi. Sehemu kubwa ni utendaji kazi wa baadhi ya watendaji wetu, kwa sababu fedha wanazo katika maeneo yao, lakini kasi ya ujenzi wa miradi imekuwa ni ndogo. Hivyo Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ya kufanyika mabadiliko mara moja. Na kama nilivyoongea hapo mwanzo, wilaya 20 Zitakumbwa na hili, lakini pia na mkoa wa Geita pia meneja wake ataondolewa pale, atawekwa mwingine, na hata makao makuu kama alivyotaja yule mkurugenzi naye pia tutambadilisha kama alivyo. Wizara inajenga miradi kupitia fedha za vyanzo vya aina tatu. Kwanza kuna mfuko wa serikali kuu kwa maana fedha za budget, lakini pia vile vile tunatekeleza miradi kupitia mfuko wa taifa wa maji, na tatu tunatekeleza miradi kupitia ufadhili mbalimbali kutoka katika program za World Bank na DFID kwa sasa hivi. Fedha zinakwenda kwa wakati na watendaji hawa wanapelekewa hizi fedha katika akaunti za ofisi zao kule. Lakini ile kasi ya ujenzi wa miradi inatofautiana sana. Kuna maeneo wanafanya vizuri na miradi inajengwa kwa kasi na yenye ubora ambao unahitajika, lakini kuna maeneo ambayo ujenzi wa miradi unasuasua. Unakuta katika ofisi watendaji wana fedha, lakini ujenzi wa miradi unasuasua. Kwa hiyo tumebaini hili kwamba ni tatizo au udhaifu wa utendaji kazi wa watumishi, na ndio maana tunapelekea kufanya mabadiliko haya ili kuendana na kasi ambayo Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mwenye sekta hii ya maji anataka iwe. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba ni udhaifu wa kiutendaji kwa watumishi wetu ambao tunawapelekea fedha kwa wakati, lakini utendaji kazi wao umekuwa ukisuasua sana.